Haleluya, shalom.
Ni viongozi,
Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni nabii wa ishara Tanzania, nabii ambaye Bwana amemweka kwa makusudi, kwa majira na nyakati, kwa ajili ya nchi yake na kwa ajili ya mataifa ya dunia.
kwa sababu Alafu
Leo nimekuja live ili niwakumbushe tu kidogo namna ambavyo Mungu amenituma, namna ambavyo mambo yanathibitika.
inaonyesha
Labda wengine hufikiri kwamba mambo yanathibitika tu ya hapa Tanzania. Nataka leo niwathibitishie mambo niliyetabiri mwezi wa pili ambayo hamkuyafuatilia, na watoleeni video wakati natabiri msikie, alafu muone kinachoendelea sasa hivi kwenye huo unabii. Dear viewers, I'm coming to you to let you know that as usual, I prophesy every month and every year. And in February, I prophesied about many things in my country, but also I prophesied about the war in the some nations. And now I'm coming for confirmation for what I prophesied, how it came to be true. And this is the war which is going on of Russia against Ukraine. Right now, if you try to tune your television or any device of news, you realize that there is a war which is going on. Yes, I prophesied in this month, and here is the video of my prophecy that I prophesied. So let me give you the evidence of my prophecy about the war of Russia this month, which is going on, Russia and Ukraine. This is Nabii wa Ishara Tanzania, the only prophet that prophesies about the country every month and every year, accurate prophecy from Tanzania. God bless you, everyone who you are following this video. Though I prophesied in Swahili, I will let you know everything that I said. Bwana asifiwe. Ni nabii wa ishara Tanzania. Hapa nimekuja kuwakumbusheni ya jinsi ambavyo natabiri na mambo makuu yanatokea, lakini kwa vile mara nyingi sasa hivi mmejua mambo ya Tanzania tu, nataka niwaambie natabiria kuhusu Tanzania na mataifa mengine, isipokuwa hamjajizoeza kufuatilia kwenye mataifa mengine. Sasa nataka nitoe ushahidi. Hii hapa.
Sawa, angekuwa anaumwa kwenye taifa moja wapo duniani.
Aha.
Sasa ikitokea ni kiongozi, hata ikitokea Tanzania ni kiongozi mojawapo
This is the prophecy that I gave in January. Nafikiri mlifuatilia huu ujumbe wa kinabii niliyotabiri.
Zamani ama wa sasa, ni mtu ana jina. Sasa
Nenda YouTube, andika Nabii wa Ishara Tanzania,
sio jambo la ajabu, kwa sababu Tanzania inaonekana kama si watu wengi
alafu utakuta March nimeandika hivi:
wa mtu mzito, lakini kuna hatari kubwa sana,
janga, vifo vya ajali na nguvu za giza kuku, anasema no, unabii Februari imeandikwa unabii Februari 2022, serikali kupatwa na majanga, vifo na vifo vya ajali na vya nguvu za giza kuikaa imeendelea kidogo.
Muda kidogo tumalize. Zuia peke yangu Na Mungu anasema kusema Watu watakaosikia waweze kuchukua hatua.
Unaweza ukaona hapo. Sasa hapa Sikiliza,
Ili watambue pia kwamba yuko
nimetabiri kuhusu vita ambayo inaweza ikatokea katika taifa la Russia, nikiwa nimetaja Israeli pia nimetaja na Russia hapa, Urusi.
Katika hii ngazi kubwa
Sasa kuna vita inaendelea Urusi ambayo ina siku kama 4 hivi sasa, na leo hii moto unawaka huko, sio kawaida, roketi zinaunguruma.
Tatizo la moto kwenye nchi yao.
Sasa sikiliza,
Viongozi, kuna msukosuko wa viongozi watakaa mpaka vikao, na akitenguliwa kiongozi South Africa watu wasishangae, Na akiapishwa mwingine watu wasishangae.
hapo nimesema South Africa. Sasa sikiliza, hapo nimesema South Africa kuhusu viongozi.
Kama matukio South Africa, kuna mambo ya kiongozi Afrika Kusini, nimeng'amua hiyo.
This is the video whereby I prophesied about the war of Russia.
Mataifa ya bara la Asia na yenyewe pamoja
That I said that Russia will rise the war and death among some the person.
Israel mwezi huu
Unasikia?
Mapigano, Ni mauti ambayo inatokea kwa njia yoyote.
Nimesema Israeli hapo pia, mapigano ama mauti.
Yaani kuna msiba Israeli.
Angalia Israeli.
Dunia inasoma kwenye Israeli kuna mapigano, majeraha, majeruhi ama mapigano na msiba.
Ehe. Dunia inasoma kwenye Israeli kutakuwa na mapigano, majeraha na msiba pia.
Taarifa kubwa pale Israeli itakuwa inasoma msiba.
Israel. Sikiliza.
Mungu ainusuru taifa la Israeli, awaepushe na hatari ya msiba huo unaowawinda.
February, this is the prophet of February, this month, mwezi huu. Angalia Russia,
Russia, Russia, Urusi, nchi ya Urusi, Russia na yenyewe mwezi huu katika mataifa yake, katika miji yake itakumbana na ishu ya msiba ambao unatokana pia na vitu kama ajali na gonjwa, lakini wenye majina pale huko katika nchi ya Russia na wenyewe wataomboleza, yaani Russia itaomboleza yenyewe, itaomboleza kwa sababu ni 2 6 kwa 8, majira ambayo imeingia sio majira ya kawaida.
Urusi, wasikia? Sikiliza. Ehe. Katika miji yake. Urusi, msiba, ajali na ugonjwa. Ehe. Itaomboresha na ehe. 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 Ehe.
Pia miongoni mwao watu wa Russia na wenyewe pia itakuwa ni kama hali kama mapigano, kama yani sio lazima wapigane kwa hivi, lakini kama vile vita ya kiroho, kama mapepo hivi kuleta maafa, kama ajali, kama tuseme pigo yani.
Ehe. Mapigano, vita, vita. Ngoja nirudie kidogo. Iya.
Taarifa kubwa pale Israeli itakuwa inasoma msiba.
Sikiliza kwa makini unabii wa nabii wa pekee ambaye watu wengi hawamjui, lakini anafanya mambo makubwa sana katika taifa la Tanzania na kuletea sifa la taifa la Tanzania kwamba yuko nabii mkuu hapa.
Mungu ainusuru taifa la Israeli, awaepushe na hatari ya msiba huo unaowawinda. Russia, Urusi, nchi ya Urusi, Russia na yenyewe mwezi huu katika mataifa yake, katika miji yake itakumbana na ishu ya msiba ambao unatokana pia na vitu kama majeraha, majeruhi ama mapigano na msiba.
Japo kwamba mwenyewe sipendi kuitwa nabii mkuu, lakini sikiliza.
Taarifa kubwa pale Israeli itakuwa inasoma msiba.
Israel. Narudia tena. Russia.
Mungu ainusuru taifa la Israeli, awaepushe na hatari ya msiba huo unaowawinda.
Russia.
Russia, Russia, Urusi, nchi ya Urusi, Russia na yenyewe mwezi huu katika mataifa yake, katika miji yake itakumbana na ishu ya msiba ambao unatokana pia na vitu kama ajali na gonjwa, lakini wenye majina pale huko katika nchi ya Russia na wenyewe wataomboleza, yaani Russia itaomboleza yenyewe, itaomboleza kwa sababu ni 2 6 kwa 8, majira ambayo imeingia sio majira ya kawaida.
Russia, Urusi. Ehe. Ehe. Katika miji ya Urusi. Ishu. Msiba, ajali na ugonjwa pia. Na wenye majina huko Urusi. Russia itaomboleza. Ehe. Aha. Aha.
Pia miongoni mwao watu wa Russia na wenyewe pia itakuwa ni kama hali kama mapigano, kama yani sio lazima wapigane kwa hivi, lakini kama vile vita ya kiroho, kama mapepo hivi kuleta maafa, kama ajali, kama tuseme pigo yani.
Aha. Russia. Mapigano. Vita kama mapepo. Ehe. Ehe.
Pigo.
Pigo.
Kwa hiyo kwenye maeneo ya mataifa makubwa ni kama hivyo.
Pigo.
Nimeshasema kwenye dunia, nimesema katika nchi ambazo Mungu amenipa niseme, na niwaulize kama kuna jambo lingine.
Mungu amenipa niseme katika nchi kama hizo hapo. Oh, hallelujah. Sasa naomba utafute nabii mwingine aliyetabiri vita ya Russia inayoendelea. Listen, siku zote nawaambia kwamba nabii wa ishara Tanzania, mmepewa nabii lakini hamna uelewa, hamna ufahamu wa Tanzania. Hamna ufahamu. Sasa nakutolea vita inayoendelea sasa Russia. Hii hapa. Na watoleeni vita inayoendelea Russia. Hii hapa. Sikilizeni vyombo vya habari leo, sikilizeni tu. Hii hapa. Kuna vita inaendelea 7 hours ago. Taarifa hii hapa.
Major news. After days on a razor's edge, Ukraine is now a nation at war. Just hours ago, Russian forces began their attack. President Vladimir Putin warning other countries that any attempt to interfere with the Russian action will lead to, quote, consequences they have never seen.
Russia imeshambulia maeneo ya Ukraine.
Let's get right to ABC senior foreign correspondent Ian Pannell on the ground in Kiev.
Unasikia? Unasikia taarifa?
Ian, thank you so much for joining us. We can hear explosions behind you in the capital city.
Haya, twende. Bado, bado, bado. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja niwape sehemu nyingine. Anasema Russia airstrike hit Ukraine targets. Angalia ndege za Russia zapiga. Angalia sasa. Angalia jamani, vita niliyotabiri mwezi wa pili juu ya Urusi kupambana huko, kupigana na taifa lingine. Angalia, naona? Naona? Cheki uharibifu huo. Hii hapa imeandikwa hivi. Russia missile, anasema Russia missile air strikes hit Ukraine targets.
Wanaosoma Kiingereza wanafahamu hapo vile vifaa vya vita vya Russia.
Так працюють російські ракети. Почався обстріл Івано-Франківського аеродрому.
Unasikia hapo? Haya. Haya, masaa tu haya, masaa tu haya. Masaa 5 yaliyopita hapo. Haya, kifaa hiki kimerushwa masaa 4 yaliyopita. Angalia. Angalia vita inayoendelea ambayo nabii wa ishara ameitabiri. Unaona eh? Unaona eh? Unaona eh? Unaona kitu hiki?
Ракета одна за одной, одна за одной ракеты з Придністров'я.
Unaona? Mmeona eh?
Україні.
Mmeona eh? Angalia ndege hizo. Angalia. Wait. Little bit. Aha. Angalia. Angalia. Yeah. Exactly. Exactly. Sijui mnaelewa vizuri? Ehe, yametimia Foibe, yametimia. Watu wengi huwa nikiwaambia mmepewa nabii mwenye uwezo mkubwa sana Tanzania, hawaelewi. Wameshangangana tu na wenye TV. Mtapata shida sana nchi hii.
Новосельковский аэродром.
Mtapata shida sana. Mtapata shida sana kuelewa njia za Mungu. Njia za Mungu hangaiki na watu wenye mnaojua nyewe na majina makubwa ya kutisha. Mungu sasa hivi anawatumia watu awapendao yeye.
Итак, сделали два захода.
Narudia, Mungu anawatumia watu sasa hivi awapendao yeye, wala si wenye majina,
Пятый начинает работать ПВО.
wala si wenye majina.
ПВО в виде автоматов.
Anasema why Putin wants Ukraine? Nuclear war. Wanatangaza hapa vita ya nuclear.
Дым какой-то идет.
Aha. Ukraine Russia conflict live updates.
Ну все, началось.
Aha. Mapigano live. Vitu hivi, mambo haya. Mnaweza mkaona? Angalieni sasa hivi kwenye taarifa mbalimbali hivi sasa ninavyosema. Tarehe ya leo. Mtaona moto unavyowaka huko. Nimesema kama nilivyoonyesha video kwamba nimetabiri kwamba Russia itaingia kwenye matatizo ya vita na maombolezo yatakuwepo kwao. Hii ni kuthibitisha tu kwamba Mungu amenituma kweli kuwa nabii. Wale ambao mmefubafubaa kiroho, makanisa fulani ambao wamwamini manabii, yani nyinyi mna matatizo makubwa sana. Kwa hiyo haya mambo ninayofunuliwa katika hii hali mnayoiona na mambo yanatimia, the same month yanatimia. Je, yametoka kichwani mwangu ama yametoka kwa Mungu? Mkisema yametoka kichwani mwangu, maana yake mimi ni na ukuu kuwazidi nyinyi ambao mna roho Mungu angewafunulia. Mkisema ni shetani ndiye ambaye ananitumia kwenye hiyo, poleni sana. Maana yake shetani ana nguvu kuliko Mungu wenu mliomwamini. Narudia, kisema kwamba nabii wa ishara itakuwa labda ni shetani anamfunulia, maana yake ninyi ndio mmefubana, mmekufa kabisa. Maana yake shetani ana nguvu kuliko Mungu wenu, ana uwezo wa kufunua kuliko Mungu wenu. Mtakuwa mmemtukana Mungu wenu tayari. Mkisema ni nabii mwenyewe huyu ameyaona mwenyewe, maana yake mmenitukuza kuwa mimi ni mkuu zaidi kuliko nyinyi kanisa, na hiyo itakuwa ni aibu kwenu. Mimi nawaambia kubalini tu kwamba Mungu amemweka nabii Tanzania kwa ajili ya kuhudumia nchi yake pamoja na ulimwengu. Bwana awabariki sana. Peleka ujumbe kwa watu wasiojua. Nabii niko hapa, naendelea kuhudumia watu mchana kutwa, usiku kucha, wakati wote anapojaliwa na Mungu. Na nitakuwepo Dar es Salaam mwezi wa 3, tarehe nitazitoa. Nitakuja kama mwivi kwa ajili ya watu waliokusudiwa. Bwana awabariki sana wote mnaokwenda na nuru ya kinabii. Mungu awatie nguvu. Ngoja nisome comment hapa. Anasema huu uwezo ni wa juu sana, wachache sana, wachache sana tuliopewa kuelewa mambo haya kutoka kwa nabii wa ishara. Mungu akuinue zaidi na zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Amen. Watu, yani iko hivi, shetani hawezi kuacha watu wajue kuna nabii kwa sababu watafunguliwa. Yani ni hivi, shetani shetani atawashindwa wachache ambao ndio wamejiunganisha na hii madhabahu wanaijua. Hao tu ndio waliojaliwa neema ya macho ya Mungu kwamba jamani, nimemweka mtu wangu Tanzania, yupo nabii wa pekee Tanzania.
Hao ndio wamejaliwa kujua. I'm telling you, naomba ushare video hii na Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana.